Tunasema kwamba tunaelekea mwishoni, wakati timu zingine zikiwa zinamaliza michezo yake, lakini kwa upande wa Simba na Yanga wao bado wana kiporo chao kile ambacho kinacheza hapo tarehe 25. Kwa upande wa klabu ya Simba wanakutana na timu ambayo tayari tunasema kwamba imeshashuka daraja. Hapa ninawazungumzia Kagera Sugar. Lakini kwa upande wa Simba wao hawajali, wanachojali ni kukaa tu kwenye sehemu ambayo inakuwa ni sahihi ili waweze kunyakua ubingwa ndani ya msimu huu. Ubingwa utapatikana tarehe 25 kulingana na matokeo ambayo yataweza kutokea. Tunafahamu ni moja mchezo ambao utakuwa na ubora wa hali ya juu, ni moja mchezo ambao kila mmoja anautizama kwa jicho la tatu, ni moja ya mchezo ambao kila mmoja anasema kwamba hapa nataka alama tatu. Tayari kwa upande wa Mwalimu Fadlu Davids ameandaa jeshi lake ambalo linakwenda kupambania alama tatu mbele ya Kagera Sugar kwenye dimba la KMC. Tayari kikosi ninacho hapa na mimi nitakwenda kukutajia, lakini kabla sijakwenda kukutajia hapa kikosi, nikukumbushe tu kwamba hii hapa ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwa Chicharito, karibu tuweze kuangazia hapa kikosi kwa upande wa klabu ya Simba ambacho kinakwenda kupambana mbele ya Kagera Sugar. Kwa upande wa golini yupo Moussa Kamara. Moussa Kamara tunafahamu kiufundi ni golikipa ambaye amekuwa anaanzisha mashambulizi, lakini pia kiufundi kwa upande wa mwalimu atakuwa akihitaji mambo hayo kwamba golikipa uwe unaugusa mpira mguuni, lakini pia uanzishe mashambulizi na upeleke sehemu ambayo inakuwa ni sahihi, ya maana kwamba moja kwa moja atakwenda kuwa namna hiyo langoni. Lakini pia kwenye upande wa beki ya pembeni kulia yupo Shomari Kapombe. Shomari Kapombe tunafahamu Show me the way, wengi tunapenda kumwita hivyo kulingana na kasi yake na ubora wake mara zote. Kwa upande wa Simba, namna ambavyo amekuwa wakimtumia kiufundi, ni beki ambaye amekuwa akitumia kupiga krosi zaidi ambazo zimekuwa na manufaa kwa upande wa washambuliaji. Lakini pia kwenye upande wa beki ya pembeni kushoto yupo nahodha Mohamed Hussein Zimbwe Jeiara. Shabarara tunafahamu ubora wake, tunafahamu pia umahiri wake, tunafahamu vile ambavyo amekuwa ni mtulivu kwenye eneo hilo kulingana na kile ambacho amekuwa anakitoa ndani ya kikosi hicho. Wakati huo pia kwenye eneo ya mabeki wa katikati yuko Chamou Karaboue. Chamou Karaboue ni kama hivi tunaweza tukasema kwamba ile namba ambayo aliifuata ndani ya kikosi cha Simba sasa hivi tayari ameipata, yani hataki kutoka kulingana na ubora wake na umahiri wake ambao amekuwa akionyesha kwenye kila mchezo. Hivyo kwenye upande wa Kagera Sugar, washambuliaji ambao watakuwa wanasogea kwenye eneo lake watapata shida kwelikweli kulingana na kile ambacho amekuwa anakitoa. Wakati huo pia Chefondo Malone naye tayari yupo ndani ya kikosi hicho. Kwa upande wa Chefondo Malone ni moja ya beki ambaye amekuwa na uhatari wa hali ya juu kulingana na kile ambacho amekuwa anakitoa ndani ya kikosi hicho. Lakini pia Yusuf Kagoma naye pia atakwenda kutumika kwenye eneo la kiungo mkabaji. Yusuf Kagoma kwa sasa tunaweza tukasema kwamba ni moja mchezaji ambaye amekuwa na uhatari wa hali ya juu kulingana na kile ambacho amekuwa anakitoa ndani ya kiungo kwa upande wa klabu ya Simba. Lakini pia kwenye eneo la juu yuko Fabrice Luamba Ngoma, yani kiungo mkabaji, lakini pia na kiungo ambaye anasambaza mipira. Hivyo ndivyo ambapo itakuwa kazi ya Fabrice Ngoma kwenye mipira mirefu, amekuwa ni fundi kweli kweli, na hivyo ndivyo ambavyo Mwalimu Fadlu Davids atakuwa akihitaji kwa upande wa Fabrice Luamba Ngoma atumike namna hiyo. Wakati huo pia Jean Charles Ahoua, huyu ndiye ambaye tunasema kwamba anatafuta kwamba awe mfungaji bora ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara kulingana na kile ambacho amekitoa ndani ya kikosi hicho. Ya maana kwamba kwa upande wa Jean Charles Ahoua atakuwa akitumika kwenye eneo kama hivi la kufunga zaidi, atakuwa anasogea kwenye eneo la pitch, yani kusogea mbele zaidi, ndivyo ambavyo mwalimu amekuwa akimtaka kutumia. Lakini pia kwa upande wa winga pembeni kulia yupo Kibu Dennis. Kwa upande wa Kibu Dennis tunafahamu ni mmoja mchezaji ambaye amekuwa ni mwili mkubwa ndani ya kikosi hicho kulingana na kile ambacho amekuwa anakitoa. Mchezo uliopita alikuwa ni man of the match kulingana na ubora ambao alikuwa nao, na hata hii mechi pia anahitaji kuonyesha ubora ili aendelee kupata nafasi ndani ya kikosi cha kwanza. Lakini pia Joshua Mutale kwenye upande wa winga pembeni kushoto, yeye moja kwa moja atatumika kwenye wakati huo. Elie Mpanzu tunafahamu alianza kwenye mchezo uliopita, lakini pia wakati huu kwa upande wa Mwalimu Fadlu Davids anaanzisha kwamba ni dhahabu ambayo iko nje, ambayo ikiingia kama mambo yatakuwa magumu basi watapata chochote. Lakini kwenye eneo la ushambuliaji yuko Steven Desse Mukwala. Mukwala mchezo uliopita tunafahamu alianzia bench, lakini kwa wakati huu Fadlu Davids amempa nafasi kuweza kuanza kwenye kikosi cha kwanza. Tunafahamu huyu ndiye mshambuliaji ambaye atakuwa mwisho zaidi kuweza kuscore pale ambapo nafasi zinapatikana kwenye eneo la mbele. Ya maana kwamba hicho ndicho kikosi kwa upande wa klabu ya Simba dhidi ya Kagera Sugar.